Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya samaki. Kutamani kukutana na mtu kwa haraka sana ambaye una miadi naye. Kumfanya mtu akuamini. Kumkanya mtu tabia yake. Mtu anayekufikiria sana utapata kumuota mara kwa mara. Kutafakari kabla ya kufanya jambo. Kuna kitu utahisi kushindwa, hivyo utahitaji usaidizi kutoka sehemu. Kuota mambo ya ajali au moto mkubwa kuwaka. Hii inaashiria tatizo kutokea. Kuyakataa mawazo mabaya yanayokuandama. Kujihisi hali ya kumchukia mtu. Kujilazimisha kufanya jambo. Kupata muunganiko mzuri wa mtu wenye faida. Utajifariji kwa mambo mazuri. Nyota ya kaa. Kulimaliza jambo kwa ugumu. Kusitasita kufanya kitu. Moyo wako hautaki kabisa kuamini kitu au kufanya kitu. Kuna mtu atakuchukia kwa ujinga wake. Kuona vitu vya thamani usingizini au kwa kawaida. Neno ulilolizungumza kwa mtu litatokea kweli. Kufikiria sana. Hali hii ni kawaida yako, hivyo ni asili yako. Kupata furaha baada ya maneno mazuri kuambiwa. Nyota ya nge. Mtu atakuelezea matamanio yake. Kumwekea mtu uangalizi. Kuhisi kitu kinachokuja kutokea. Ombi lako la muda mrefu linakuja kutimia. Kuthaminisha ubora wa kitu. Mtu anajiandaa kwa ajili yako. Utamkumbusha mtu jambo alilolisahau. Kuonesha ishara kukubali kitu. Kuacha mawazo fulani. Kutotaka kuonekana dhaifu. Utaficha ukweli wa mtu kwa mambo anayoyafanya. Utakuwa mwenye kushtuka sana usingizini. Kumwaminisha mtu kitu cha kweli. Kuacha ukali kwa mtu. Nyota ya punda. Kuna jambo litafanya ukae kwa muda mrefu kwa kufikiri na kuhisi kama vile upo ndotoni. Kufanya mtu afurahi kuwa na wewe. Kugundua uongo wa mtu. Kuridhia jambo liweze kufanyika kwa haraka. Kuongea na mtu kwa suala linalokuhusu. Utaelimishwa na kuelewa. Kuota upo gizani au kukimbia mara kwa mara. Hii inakujulisha upo matatizoni na unahitaji kujikomboa. Kusema hitaji lako au kitu unachokitamani na kukipata bila kutarajia kutokana na ugumu wake. Utakuwa na ukaribu sana na mtu. Utapata mvuto wa kuchangamkiwa na watu. Utatimiza jambo. Nyota ya Simba. Ndugu yako au mtu wako wa karibu kukupa maumivu kwa matendo yake. Utamfunza mtu jambo. Kuota unachokiwaza. Kuhofia kushindwa kitu ila utaweza. Kupata msaada au tetezi kutoka kwa mtu wa mbali. Kutafuta kitu ulichosahau ulipokiweka. Kupata nafasi usiyoitarajia. Kupata siri ya kitu. Kuzoeana na mtu kwa muda mchache. Mtu atakuwa mwenye aibu ya kukuangalia usoni. Nyota ya mshale. Utafanya kitu kabla ya kumpa mtu taarifa. Kumkosoa mtu na atachukizwa kwa hilo. Kumchukia mtu mwenye maneno ya uchonganishi. Kupatiwa taarifa ya kitu kitakachofanyika siku zijazo. Kuacha ubishi na kuelewa jambo sasa. Kupatiwa kitu ulichokiangusha au kupoteza kwa muda mfupi uliopita. Utafanya makosa kwa kutomzingatia mtu kwenye maelekezo yake. Nyota ya ng'ombe. Kuonesha uwezo au ujuzi mpya uliokuwa nao. Kazi mpya itajitokeza kwako yenye kipaumbele na manufaa kwako. Kumfurahisha mtu katika maongezi. Kusubiri malipo yanayosumbua kutoka. Kuhisi mtu yupo katika hali ngumu. Utakumbushia kitu au kosa la mtu. Changamoto yako unayoipitia itazidi kukufanya uwe na imani kuwa kipo kilichokuwa bora kwako kinakuja. Utauona uwezo wako uliopotea katika hali ya hisia au ndoto za maono ya kweli. Nyota ya mashuke. Kunufaika na kitu. Kusahau ndoto ambayo ilikuwa na ukweli ndani yake. Ukweli na haki kutendeka. Kujishauri mambo mengi kutaka kuyafanya. Utajiepusha na shari ya maneno. Utamwacha mtu afanye anavyotaka kwa kuwa ni mgumu kushaurika. Kumuuliza mtu jambo lenye umuhimu sana. Kufuatilia jambo la zamani. Kutarajia kwenda sehemu uliyoipeza kwa muda mrefu.
Miguu yako itakuwa huru sasa kutokana na kifungo kutoka. Utakapokanyaga mchanga wakati wa asubuhi, kuna nguvu itakayokuingia yenye asili ya uponyaji. Mashuke, asili ikutunze na nguvu ishamili kwako, kwani unasubiriwa na wengi kwa ukombozi. Nyota ya Mbuzi. Utakuwa mwenye kusikiliza sana maoni ya watu, kufanikisha jambo la mtu, kulala kwa kuweweseka, kuandaa kitu vizuri ila utahisi unakosea, kupata mshtuko kidogo baada ya kukumbuka kitu. Utakuwa mwenye mawasiliano mengi na watu. Utaacha alama nzuri ya kukumbukwa kwa wema sehemu ambayo utakapotoka. Nyota ya Ndoo. Kujulishwa jambo zuri. Utaonesha nia ya kufanya kitu. Wazo la mtu litakuwa lenye ukombozi kwako. Simu yako itakuwa bizi sana kwa mawasiliano. Utaacha uoga kufanya kitu. Utakuwa huru kwa mambo yako. Utajihadhari na mtu. Utahitaji kufanya kitu kwa juhudi, kumkomboa mtu kwenye tatizo lake. Utakuwa mwenye umakini na kutunza uaminifu kwa watu wanaokuamini. Utatekeleza ahadi yako. Kufanya jambo kimya kimya. Kuutamani uongozi. Kufuatilia jambo lenye ugumu. Kuhisi mtu kapotea kwa maamuzi yake. Kufanya makubaliano na mtu. Kupata miunganiko bora hasa ya kazi. Nyota ya Mapacha. Utahisi kitu kwa mtu. Kushauriwa jambo zuri na mwenye nyota ya samaki. Kuelezewa mambo mengi. Kustahamili shida ya muda mfupi sehemu. Kuonesha hali ya kujimudu bila uwepo wa mtu. Kumsubiri mtu aweze kukupa taarifa. Nyota ya Mizani. Kuhitaji ufumbuzi wa kitu. Mtu kukukwepa kimawasiliano. Kufuatilia kitu kwa hasira. Kumsahau mtu aliyekupa msaada. Kukaa kwenye vikao vya kusuluhisha jambo. Kuzidishiwa pesa wakati wa kutoa. Kulaumu kitu. Utawekeza imani yako sehemu sio. Jitahidi kuiepuka hasara kwa kudhibiti tatizo. Kumpa mtu huduma nzuri au inayostahili. Kuanzisha jambo upya. Mizani, usitaki kubishana kwa kila jambo. Mengine yanahitaji busara ya ukimya. Kuhofia kukosa kitu au kupoteza. Kushindwa kuelezea kitu kwa ufasaha. Mizani, kuwa makini na matendo yako na watu unaowaamini na kuacha yale yaliyo na umuhimu. Utabiri huu ni kutoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata WhatsApp kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.